Nina mfano wa maski kwa ajili ya watoto wa shule ambazo ni kitambaa, bei yake ni chini ya shilingi 500 kwa maski moja ya kitambaa ambayo inazuia. Lakini ya pili, Mheshimiwa Spika,
Taarifa Mheshimiwa Ndassa.
Naam.
Pokea kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa msemaji ambaye anaongea kwa lengo la kumsaidia tu katika mchango wake kwamba kwanza, ugonjwa wa COVID-19 hausambazwi kwa njia ya hewa. Ni ugonjwa ambao unasambazwa kwa mtu maji maji ambayo yanatokana na chafya au kwenye pua au mdomo wake yanapomfikia mtu mwingine, na au akishika maeneo ambayo mtu amepigia chafya au majimaji yale ya kutoka kwenye mdomo yatakapokuwa amedondokea. Lakini la pili, kwa hiyo katika kuwa maambukizi haya, yoyote kati yetu akipata maambukizi ni kwamba moja, alikuwa karibu na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa huu akampigia chafya au akamkoholea, au ameupata kushika sehemu ambazo mtu alipiga chafya au akakohoa na yeye akashika uso wake, akashika macho, akashika pua au akashika mdomo. Na ndio maana wakati tunaingia hapa nimewaambia wabunge, ukipata ugonjwa huu, hii ni kazi ya mikono yako. Usafi wa mikono yako ndio inaweza kukukinga. Lakini la pili ambalo nataka nilitolee ufafanuzi, maski za vitambaa havizuii virusi wala bakteria, havimkingi mtu kupata virusi vya korona. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana na aina ya maski ambazo tunazozitumia. Kuna maski ambazo ni surgical mask na N95 ndio zimethibitishwa pasipo shaka kwamba zinaweza zikazuia virusi au kumkinga mtu.
Asante sana kwa taarifa hiyo muhimu Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, tunakushukuru. Hii taarifa ni kwa wote wala sio kwa Mheshimiwa Ndassa peke yake. Mheshimiwa Ndassa.